Mambo vipi, mambo vipi watu wangu wa Alobo Vibes Media, once again, karibuni ndani ya Alobo Vibes Media. Leo hii tuko place fulani hapa Mombasa, Kenya, na tuko hapa na our brother, I think atafanya introduction.
I'm Ashraf, naitwa Ashraf.
Okay, your name is Ashraf.
Yeah.
So Ashraf, maybe you can make a brief introduction about yourself.
Naitwa Ashraf, natoka Uganda, but I just na hapa Bamburi, Vescon one.
Okay. Okay. How did you get yourself to Bamburi maybe?
Yeah, nitoka Uganda nikiwa nimekuja kutafuta kazi huku ya kufanya.
Okay.
Yeah.
So Ashraf, I don't know guys how you will take this, but I think in the current world it's normal. Ashraf, nimeambiwa na rafiki yangu kwamba you are among the LGBTQ na uko free kuongea kwa media, is it so?
Yes, ni ukweli.
Okay, labda unaweza tupatia some of the experiences ambazo unapitia ama ulijikutaje katika hiki kikundi cha LGBTQ?
Nilipokuja obviously lazima binadamu unajisikia as you are. Sasa nilipokuja kama nimekuja kutafuta kazi huku, ilikuwa ni challenge kubwa sana kupata kazi kwa sababu mtu anaogopa kuajiri kwa sababu ya LGBTQ. So ile kupata ile mtu kuajiri anakuogopa, hawezi kukaribisha.
Okay.
Yeah.
Na hii LGBTQ ni kitu ambacho ulizaliwa nacho ama ulijipataje katika group ya LGBTQ?
Yes, ni kitu nilizaliwa nacho.
Ni kitu umezaliwa nacho.
Yeah.
Okay. Labda kuna changamoto ambazo umepitia katika maisha yako baada ya kugundua kwamba wewe you can't date ladies, wewe ni mtu wa kudate na fellow men.
Yeah, nyingi sana.
Kama gani labda?
Ile kuwa kama hamwezi kuelewa na wazazi. Yeah, ile as you know tu mtu akishajua tu wewe uko vile uko, wanaanza kubagua. Ile hata mtu atakuona ana yeah,
Au mtu akijua kwamba uko katika group ya LGBTQ wanakutenga.
yeah, anaanza ku avoid, yeah.
Okay. Labda uzuri gani ambao unapata katika hicho kikundi cha LGBTQ?
Mi kwa upande wangu I'm okay with it.
You are just okay with it. So katika hali hiyo ya LGBTQ ama tuseme gayism, kuna makundi aina mbili. Kuna wale ambao wana act kama kina dada na kuna wale ambao sasa ni wanaume. Wewe labda uko upande gani?
Mi ni verse.
Wewe ni verse.
Verse.
Verse ni kama sasa wewe ndio sasa kijana anakutafuta wewe.
Hmm? You can be top and bottom. Yeah, both, yeah.
Au you can be on top ama pia okay.
Bottom.
So ni kitu gani ambaye kimewahi fanyika katika hii maisha yako ya LGBTQ ambacho hautawahi sahau kwa maisha yako?
Ile kuwa kama umeenda kwa club, so mtu from nowhere akuja kuchokoza, just yani akuchokoza tu kwa sababu anajua you are when gay, akuchokoza kitu kidogo tu hivi akuactie kuanza kufanya drama ili kupigana, yani hiyo mtu atatamani kudunga kisu, anakuita, "Hey shoga, we unaniambia nini?" Uelewa?
Aha. Kitu kama hicho kimewahi kufanyikia?
Yeah. Sasa unaona mpaka sasa hata naendelea kuheal, by the way.
Aha. Oh, hii ni kitendo ambacho kimekutendekea kwa sababu naona kuna magwaruzo.
Yeah. Yeah. Last week but one.
Oh.
Mm.
So mtu alikutafuta uchokozi kwenye bar, kwenye club, alafu mkafurushana vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Oh, pole sana.
It was a very big drama, by the way.
Ilikuwa big.
Yeah.
So you also reacted to the person.
Yeah.
Aha. Labda kuna yule mtu ambaye umewahi kuwa naye katika mahusiano, mwanaume mwenzako, ambapo unasema hata kama mliachana unatamani kurudiana naye.
Yeah, nishawahi kuwa naye lakini sasa yuko hapa.
Yuko wapi maybe?
Mm. Swiss. Swiss. Switzerland.
Ako Switzerland. Oh, alisafiri kwenda Uswizi.
Mm. Mm.
Do you still communicate?
Yeah.
Aha. Labda azma yako katika maisha ama sijui nitatumia lugha gani katika maisha ya usoni, labda unahisi kana kwamba wewe uko sawa na LGBTQ ama utafika mahali useme ah, wacha niache hii, you're just okay with it,
I'm okay with it. Yeah. Siwezi change manake change, nimezaliwa niko hivyo. So no one can change me.
hata ukipelekwa kwa maombi.
Hiyo ndio. Yeah.
Hakuna.
Yeah, hata kama ni mamangu, hata kama babangu, no one can change me.
Na wewe mwenyewe
Hiyo ndio maisha, ndio ambayo nimejichagulia mwenyewe. And it's what I want.
labda una ndugu na dada?
I have two brothers. Mandugu zangu wawili.
Na dada?
No, only two brothers. Mkubwa wangu and the last born. I'm the second born.
Na wao wanajua kwamba uko katika kikundi cha LGBTQ?
Yes, yeah, wanajua.
Wanakuchukulia vipi?
Hmm? Me, I don't know, but mimi hawajawahi kuniongelesha vibaya.
Mm. Mm.
Yeah. And siishi nao, wako Uganda, mimi niko huku.
Okay. Ah.
So hard.
Na hapa nchi
Na hivyo hata wakinijudge, ashanizaa, ashanizaa, hawezi kuniregesha. So,
hawezi, ni kweli. Hapa nchini Kenya kuna makundi mengi sana ya LGBTQ na kuna vijana wengi ambao mimi nawajua personally. Kuna baadhi ya waheshimiwa wanawatumia wale vijana.
Nawajua.
Labda umewahi kukuwa approached na mtu mwenye ako kwa serikali?
Yes. Wengi sana. Wengi.
Mm.
But mimi naogopa kwa sababu gani?
Mm.
Naogopanga because mtu atakuchukua, atakwenda kuchukua as in mmeenda kama kingono ama kimapenzi, mmeenda huko ama maanake nishaona kuna rafiki yangu mwingine asha kuenda hivyo, alipofika huko akaakitiwa.
Mm.
So mimi huwa naogopa sana.
Mm.
Nishaikuwa na many of them hata hapa Nyali.
Hapa Nyali. Labda wakati mnafanya hiyo tendo, labda kuna kitu ambacho kimewahi fanyika wakati mnafanya hilo tendo ambacho unakumbuka?
Ya, kuna one day nilikuwa na deal ya mgeni alikuwa amekuja, nikainvitiwa.
Mm.
Unajua nilikuwa nimefanya connectiwa na rafiki yangu mwingine, akaniconnect. Huyo mgeni alikuwa naye alikuwa anatoka kwa sijui side za Canada.
Mm.
Alipokuja kwa hiyo room, sasa mimi nikiitwa, I knew I'm alone, mimi na huyo mtu. Kufika kwa hiyo room, we are more than six people.
You're more than six.
Six people. Yeah, nikaambia no, me I cannot entertain this.
So
Maanake mimi sikuambiwa, hamkuniambia at the time mimi na tukiongea na nyinyi hamkuniambia. And ungenielezea at least angalau nikwambia yes or no. Wamefanya tu kuniita hapa ndani without even hata kuniconfirmisha because I knew mimi na huyo mgeni we are only two people. Sasa nikifika hapo huyo mgeni na hao wengine ambao we are more than six. Kaambia mimi no.
hao wote walikuwa wanataka wakutumie wewe,
Sasa huyo mgeni alikuwa anataka tu, yeah.
wewe na yeye.
Sisi sote, all of us in the same group, as in group sex.
Oh.
Mimi nikakataa. Ya, hata niliwakitia hapo by the nikamwambia mimi nasitoka hapa kama hamjanipatia my transport because mimi siwezi kaa kwa hii group, maanake it's my first time to see the kind of, yeah.
Na LGBTQ inalipa?
Sijawahi, mimi sijawahi, but kuna miradi ziko by the way.
Mm.
But mimi sijaienda because sipendi kwa sababu wanatumia watu as in sijui ama ni kuexplainije.
Mm.
As sasa hivi unanitoa umeniita hivi tuna unachukua interview kwangu, wanatumia hiyo lugha.
Yeah. Mm.
Kuna hizo miradi kama hizo branches sijui hapa Kenya, sijui Pema Kenya, whatever, wanakuita vizuri, mnaitwa sijui, oh, sijui kuna interview mnataka kuchukuliwa kwenu la bla bla nini nini. Ukishaenda pale, ukishafanyia interview, hao ndio wanafaidika, wewe unabakiwa hakuna vile umefaidika.
Mm.
Now at the end unaona tu unafanya tu kuona au ma directors na wafanyakazi wanalipwa mishahara, wanaenda hapo wengine mpaka unaona wakija club hata unaona, but at the end sisi ndio tumetumika kwa sababu ile interview zetu wamechukua kwetu, zile
Mm. Mm. Mm.
majina nini wanachukua kwenu, at the end hawafaidiki na chochote, hao ndio wanafaidika.
Okay.
Yeah. So nikasema mimi mambo ya kwenda kwa miradi ama sijui hata naenda kupeana interview kwa mtu, by that I don't do that.
Labda Mm. Mm.
Hata wewe nimekuja kwa sababu ya huyu sister yangu Vero,
Kwa sababu ya huyu msichana. She's a very close friend to me.
na mimi nampenda kwa sababu ni rafiki yangu ambao yeye alinikubali na mimi tunaweza kaa, tunaweza tembea, tunaweza kaa mahali pamoja, tukule, tucheke, hana shida.
Yeah. Ehe, ni kweli.
Yeah.
Yaani amekukubali, you don't expect au kuwa unatarajia mtu anaweza kuwa kukubali aina hiyo.
Yeah, si rahisi.
So labda swali langu la mwisho, umai chukuliwa na mtu kwamba mwende mfanye hiyo kitendo na akulipe, ni pesa ngapi umaiingiza pesa za juu sana?
Actually me my first time nikienda sex for money
Mm.
ilikuwa ni lawyer mwingine hivi, hata ilikuwa ni tulikuwa tumeelewana at that time, nilikuwa kwenye hali mbaya, sina pesa, sina mbele wala nyuma before now, sina any, niko kwenye ile ushakuwa ile kwenye ile hali, hata mtu akwambia I'm giving you 1000 ama I'm giving you, hata nikakupatia 500 utakubali?
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ile hali unapitia.
Ile hali unapitia, yeah.
Yeah. So yeah, nishawahi.
So pesa mingi umaiingiza katika kazi ama hali yako ni pesa kama shilingi ngapi?
Kama ya kwenda kwa mtu atananilipa, eh?
Per night. Yeah.
Maanake hiyo nishaenda once in my life. It was only 7,000.
7,000. Mtu alitoa shilingi 7,000 akakulipa. Na wewe umaitoa pesa kulipa mtu mfanye naye?
No. No. After huyo ndio nilipatanga mzungu ambaye amenisponsor mpaka saa hii. Yeah.
Mzungu.
Yeah.
Au sasa saizi uko na mzungu.
And I feel ile tu whatever, but ile kusupport ile, yeah, rent, yeah, but vingine lazima wote mtegemee yeye for all.
Kukulipia rent, nguo. Lakini my brother, unaishi Vescon na unajua Vescon ni mahali pa matajiri. Kuna kazi nyingine apart from, kuna kazi nyingine unajihusisha nayo labda?
Eh? Yeah, mimi ni hard working.
Eh, unajituma.
Na kuna rafiki yangu alikuwa amefungua, okay, tuko na nani tunafanya ile delivery food, huwa tuna organize wenyewe, tunapika, yani tulitoa, yani tulisuggest kama mimi na rafiki yetu, so tuna supply kwa ma LGBTQ wenzetu hawa, tunauzia chakula through ile online, na kupigia order tunamdropia, so
Aha. Aha. So mulikaa chini wewe na mwenzako mkaform group, mkuwe mnafanya delivery ya LGBTQ family members.
yeah. Na huyo ni yeah. So So hiyo chini ni ule mzungu, ile pesa alikuwa akinitumia, na save kidogo tu, nikawa nanunua nani zangu kidogo, hizo materials kidogo kidogo, yeah.
Wow. Hizo materials. So labda unaweza taka kutaja hiyo kampuni labda ama hiyo group yenyu unaweza kuwa
Hmm? Itakuwa nimemuuza mwenzangu.
au utakuwa umemuuza mwenzako, labda angekuwepo.
Yeah, na sijaongea naye about, yeah.
Yeah. Angekuwepo labda mkubaliane.
Yeah.
Haya, labda kwa watazamaji wetu kuna wengine watakukashifu, kuna wengine watachukulia ni mambo ya kawaida haya.
Yeah. Yeah.
Labda kwa huyo msichana au kijana au mama au mzee ambaye anatutazama, unaweza ukamwambia vipi kulingana na kundi lenyu la LGBTQ?
No, wajua hata sisi ni binadamu. Yeah. Na si kila mtu, okay, kuna wale wanatumia hii jina ya LGBTQ kuichafua kwa kila mtu, but not all people are like that. We are different. Mimi vile nimezaliwa ma LGBTQ as me, lazima tafuta mtu ambaye najua huyu mwenzangu ni LGBTQ mwenzangu ambao amezaliwa kwa hivi na hivi na hivi. Sitaenda kumtafuta ule mtu ambao najua huyu ni mtu, huyu ni mtu ni mtoto wa mtu ama ni mwanaume mtu ama ni kijana ako straight, naanza kumuingiza kwenye ambao si line yake.
Oh, you don't do that.
Ah, no. I'm not a part of that.
Okay.
Yeah, and I don't support hao wenye wanajaribu kuforce mtu ku kingono ambao huyo mtu si hiyo, si nani yake, si mambo yake, si group yake.
Sio group moja. Okay.
Respect that side alone, now I respect this side alone. So wenye wanajaribu kuingiza watu wengine ambao hawako kwa hiyo kikundi, they are doing wrong.
Labda kuna wakati nimeona interview ya Choku. Sijui kama unamjua Choku.
Namjua Choko.
Choku ameenda amekata, ametengenezwa, ako na matiti, walikata dudu yake wakatupa kwa ocean.
Yeah. Namjua.
Na labda unajua Choku alijiuza kupitia mtandaoni. Wewe unaweza taka labda kushare your number, mtu akitaka kupigia mzungumze naye labda?
No.
No.
Manake hapo ukishasema hivyo, hiyo ndio disturbance utaanza kupata, itakuwa ni nyingi sana. Utakuwa na amani.
Oh, disturbance.
Yeah.
Aha.
Utakaa na amani, kila mtu atakuja na lake.
Aha.
So it's better unajitafutia mwenyewe.
Okay.
Na hapa Mombasa ukikuwa kama una bidii unaweza jitafutia mwenyewe, you can get a better life. Maanake nina rafiki yangu mwingine sasa anaishi life nzuri, hata sasa amehamia Westland Nairobi. Yeah. Lakini aling'ang'ana kivyake. So it's better you struggle for your own self.
Aling'ang'ana. Hata wewe unaamini you can live that life.
Yeah, to struggle, yeah. I can live that life, yeah.
Wow.
Manake at the time nilikuja Mombasa, I didn't stay, sikuja na hii life, nilikuja peke yangu without knowing anyone. Nikaanzia maisha magumu huko Utange, huko chini huko kwa nyumba za Kiswahili.
Naelewa Utange, naelewa maisha ya Utange.
Yeah, from Utange nikawa nafanya kazi life kwa hoteli, nikahamia Mshomoroni, from Mshomoroni nikaregea Bamburi hapa nani hapa msikiti Palestina.
Yeah.
From Palestina mashallah sasa niko Vescon.
Ndio maana nimekuambia bana bro, unaishi Vescon. Guys, if you have been to Bamburi and you know the life at Vescon, yo man, this guy is living a good life in Vescon. And I'm not saying that he's living good life because of LGBTQ, no.
Yeah. Unajua hata okay, kuishi Vescon ile wajitolea ile kwa sababu ya ile security.
Venye amesema amejaribu sana.
Ehe.
Yeah, alafu uzuri wa Vescon hata kwa sababu ya Vescon naishi wengi wao kama mimi nataka niishi hapo kwa sababu ya security. Kwa sababu hata mtu akiwa kitia huko nje, nikishaingia tu pale ndani ya ile gate, no one can touch me.
Okay.
Yeah, so kwa sababu hiyo security. Na hakuna mtu anaweza kuingia pale ndani kwa kufanya any drama. Yeah. Maana kuna security kila kona.
I remember hata mimi kuna wakati nilitafuta nyumba hapa, nikapata nyumba hapa Vescon.
So because of that, hiyo pekee yake nimepatiwa it's much somehow expensive, but lakini unaishi kwa sababu ya maisha yako.
It's ni expensive.
Yeah.
Yeah.
Utaishi huu mtaa wa huku, utakuwa umetoka kama ni kubangaiza kama umeenda kutembea manjia zako umerudi, kumbe kuna mtu, kuna shoga anaishi pale, kuna shoga anaishi pale.
Kuna shoga tumvamieni.
Yeah.
Ehe.
Yeah. Kama ulisikia kama kuna kama unaweza sikia kuna huyu TikToker mwingine anaitwa Mama Fatuma.
Lakini Vescon hawezi fanya hivyo. Mama Fatma namjua.
Yeah. So kumbukanga kisa kile kilimfanyikiaga at the time, yeah.
Ehe, nakumbuka wakati fulani hapo nyuma.
Yeah. Yeah. So kuna, yeah.
Alikuwa amesomwa na jamaa.
Paka hata alifika paka hospitali kama ulisikia hiyo story yake whatever. Sasa hiyo at least sasa kama mimi najaribu kuavoid hiyo. It's better, wajua kuna ile ukitaka kuavoid kama maanake hapa Bamburi kuna homophobic.
Aha. Homophobic.
Lakini wako chini ya maji, mtu anaweza kuja, "Hey, vipi?" Yani ile kuna kama hana shida na wewe, but they are homophobic kivyao Waswahili.
Kweli.
So kwa sababu ile security lazima at least ujiprotect na wewe na mapema. Hata ukienda mahali popote, ukienda na kuja tu na boda direct mpaka kwa gate, ukishuka kwa gate uko ndani.
Aha, Vescon kuna security.
Kuna security kila kona.
Before uingie wanakuuliza unaenda nyumba gani?
Eh. Hata before ingie na pikipiki utaulizwa ID yako, utawacha pale ndio iende kule.
ID. Kabisa.
Ama unaenda house namba gani, huyo mtu amuita nani? Uko na namba yako umpigie kama ni mgeni, hujulikane.
Wow. So mtu akikuita shoga unachukulia vipi?
Ah, mimi sina shida. I'm okay with this, so umeniita. Nije ni umeniita hiyo jina. It's what am I? Yes. Kwa ni act nini?
Eh?
Yeah.
Eh? Yani that is who you are.
It's what am I? Yeah, it's
Na labda mavazi, tuzungumzie mavazi
Mavazi. Mavazi mimi navaa vile kawaida because wajua, okay, kuna kwa ile gay, but hata kama uko na gay lakini kuna ile respect utapeana watu barabarani na ile kuvaa kwako.
kama mwanaume wa kawaida.
Wacha ile baki ni wewe, ni ndani yako, but try to show huku nje. Si lazima uvae ile kiladies sana ama ile. Yeah.
Lakini kwa nyumba uko na some ladies wear.
No.
Haujaivaa thong, panty.
No.
Wewe unavaa tu boxer.
Yeah.
It is him talking. But one thing bro, nimependa about you, unajua kuna vijana wengi sana kukuwa very open. Unajua speaking your mind ni kitu ingine ya maana sana.
Wajua ni vizuri ongee kenye kiko kwa roho yako kuliko kudanganya.
Ehe.
Haina haja nianze kusema oh, A, sijui A, B, C, D. Ah, lazima nikwambie kenye kiko kwenye roho yako, kwenye roho yangu na kwa akili yangu, what am I thinking?
Kwa akili yako. Ni kweli. Unapanga kurudi Uganda lini? Ama Kenya ni nyumbani sasa?
I don't think so.
Tukutafutia ID.
Hata hiyo ndio natafuta. Ningepata tu hiyo chance sahi.
Utapata. Ehe.
It's what I'm trying now. Na I know. By this year.
Utaki kwenda kwa Museveni?
By this year nitapata.
Eh, utapata. Yeah, Kenyans, we are very good people. Kenyans, hata nyinyi mnajua you are good people by the way. 'Cause even I'll share a link, you will go through comments. Kenyans, 99% of Kenyans, they will not comment negative.
Yeah. I know. I know that very well.
That is what I know about Kenyans.
I know that very well.
99% watasema bro, if that is the case, ni vizuri kujikubali kuliko unajificha, unafanya vitu kando kando, unajificha.
Najua. Yeah.
Haujaihofia unaweza pata mimba wewe?
Nani? How? Mbona choka hajapata? Na yao sha change.
But guys, kuna some TikTokers gays wako na mimba.
Hiyo ni uongo. That's an edit.
Ah,
Yeah. Huku basa kama ya Lil Nas aliposemanga kuna mimba kwani alikuwa naye alizaa huyo mtoto ulimuona?
huwezi pata eh.
Ulimuona? Ulimuona?
So mambo gays, hakuna venye unaweza pata mimba.
No, it depends na maybe huwezi kujua kuna hormones za unajua magay tuko wengi.
Hormones.
Kuna wale wenye wamezaliwa with two places, kuna wale sasa inategemea huwezi jua.
Aha.
Yeah.
So wale wenye wako na two giritis, two nyauyoma ndio wanaweza.
Yeah. Wewe sasa, yeah.
So guys, it has been a very short interview. You can see the way I'm sweating.
I just traveled from Western Kenya today in the morning, nimefika Mombasa leo asubuhi and because of time nimekuwa able kuwaletea some small videos mbili tatu, and I've talked to my brother here. He's my brother indeed because I'm sure you are 24, 23 hapo.
I'm 25 now.
25 now. So not guess. He's like my brother. So guys, tomorrow in the morning I'm leaving for Kisii. Tunaenda pale Kisii, kuna huyu mganga nimeona anakulisha kulisha watu nyazi, anagwamisha wanawake na wanaume, anatumia watu nyuki. And from our brother, bro, thank you so much. Maybe last remarks to our fans.
I don't have much to say. Sina lingine naweza kuongezea hapo, but I just appreciate.
Na gay mwenye pesa akitaka kukupata ako hapa, huyu labda mwenye labda ni gay anataka kukupata, nisimpatie namba yako?
It depends ni nani huyo.
Ata depend nani.
Na mimi sitaki mambo, mimi actually I'm not looking for a sex worker.
Aha.
I just want to stick with one person in my life.
One person.
Yeah.
We? One person. Mapenzi ni real. One person. Hata amesema nikimuita gay hakuna shida. Hata gay anasema anataka one person. Sasa we dem unataka uzurure zurure alafu anasema oh. That stories hatutaki.